Wapate urahisi wa kufunga. Ndio maana hapa katikati namba 9 ambaye ameongoza kwa magoli unaweza usimuone. Namba 9 aliongoza, wewe ukasema hii 9 ameongoza, alikuwa yeye Fiston Kalala Mayele alivyoondoka, sijui mwingine nani. Stephane Aziz Ki anakuwa mfungaji bora namba 9. Ni kiungo. Sasa kuwa na namba 9 ambaye anaweza kudili katika eneo la penalty area inampa urahisi awa midfield kina Chama, kina Eura, umenielewa vizuri kina Libasse kwenda kufunga kiwepesi. Sasa si nini tunachomsifu yule mwamba, na mimi nini nimeanza kumsifu, na hata ingetokea nini sirudi nyuma. Yuko katika eneo lile husika ambalo mara nyingi sisi Simba tunakosa kufunga kwa sababu mipira ikishuka pale inachezwa na maadui, yeye anaishi hapo. Pamoja kwa kuna mara moja moja anatoka. Yule ni mchezaji wa Simba. Sasa sisi tunataka Simba yenyewe tuanze kusema huyu mchezaji afai. Sio tuje kuwa na mchezaji bora kwa Yanga mpaka akienda kwao. Sio, umenielewa? Shabalala alikuwa mtu mzima, alipoenda kwao akawa mchezaji mzuri. Clatous Chota Chama alikuwa mzee, alipofika kwao akawa mchezaji. Sasa ili tusajili mchezaji awe mzuri kwa Yanga, si hatujawahi kuleta. Hata tukileta Ronaldo ataambia Ronaldo huyu Chiba. Sio kama yule. Si kwa jibu Yanga hatuwezi, kwa sababu mimi sio maneno yangu, akamtafuta aliyesema. Kama kuna mtu aliwahi kusema wawili tu, baba yake na Jakaya, mimi sisemi alisemea nini. Hata mimi nani nibishe? Mimi naweza kushindana na yule mzungu. Mzungu maarufu. Umeelewa? Tena juzi anasema ni mwenyekiti juu wa kamati ya usafi, sijui mimi nimefikia lini tu. Na alisema wawili tu, baba yake na Jakaya. Sasa mimi nabishaje? Kwa hiyo mimi bwana Salome kwa jibu Yanga kusema kweli, lakini mimi najibu kwa maana ya kuniuliza, sisi tumejipanga kulingana na muda.
Vipi kuhusu Ino Loemba ambaye hapo jana ndo ametrendi kwa kiasi kikubwa, hasa kwa wachambuzi? Ukipita wanamzungumzia Ino Loemba na performance yake. Ukipita kwenye peji ya Simba pia comment za mashabiki wa Simba wanaona hawaridhishwi bado na performance ya Ino Loemba, wanaona kama hili dirisha la usajili bado lipo, maamuzi mengine huenda yafanyike.
Ni kwanza nchi pekee duniani ina watu ambao mpira wanaufanya kama vile siasa ni Tanzania. Wachambuzi wa Tanzania kusema haki lillahi kutoka moyoni, mimi sijawaipo kuwapa 100%, ingawaje natoa asilimia 60, 75, nyingine naacha tu, ni wanadamu hawajui hata wanachokitaka. Ila kuna muda unashangaa wakifika sehemu kunatakiwa mwalimu wanakili, anaitwa mwalimu, wanakaa kimya, wanasema kuna muda waheshimuni, waulizeni. Ile Loemba kama mchezaji anaweza kustruggle kwa tabia zake. Sasa zile tabia zinatafsiriwa kwa hajui kabisa, kwa amepoteza kabisa, hana uwezo wa kusaidia Simba. Sio kweli. Ino Loemba ni mtu ambaye anataka kukaa na mpira muda mwingi. Dunia sasa mpira wa modern, tushirikiane ili tucheze. Kasi zaidi, umoja. Mfano uwe ni mtu wa mpira. Nani alitegemea anaweza kwenda kuwa mabingwa Spain? Wa kwanza mimi sijawahi kufikiri. Lakini kwa nini Spain walikuwa mabingwa? Kila mechi waliocheza Spain waliapproach kulingana na mechi na wakacheza kwa umoja. Nacheza na Ufaransa wazuri, wana watu hatari, umenielewa vizuri. Tunakwenda kumkaba nani huyu Mwafrika huyu yupo katikati yule midfield. Namuita mimi jina lake sio majina nyinyi tajeni nyinyi. Mimi majina sio kazi yangu. Mimi najua majina ya mitume na maswahaba. Umenielewa vizuri eh? Sijui huyu nani Mbappe sijui mnamuita yani kaba wa watu. Twendeni tukacheze pamoja. Umenielewa? Ndo mpira wa modern sasa unataka. Hakuna mwenye jukumu lake katika uwanja. Ndio maana kuna wakati mambo yakiwa magumu unamwona hadi goalkeeper anasogea. Zamani ilikuwa miujiza, na ukikosea ukafungwa unaweza kupigwa hata risasi. Sasa hivi uulizwi, sababu ndo mpira unapokuwa. Ndio maana sasa hivi mtu wa kwanza anayeanza mashambulizi ni goalkeeper. Kanuni ya mpira wa modern. Sasa tunakwenda kufundisha wanayanga wajifunze, waache matusi. Kwa hiyo Loemba anatakiwa tu kisaikolojia atengenezwe kwamba hapana, kuna muda achia twende. Umeelewa? Kuwa faster basi katika kuachia, kwa sababu watu wanahitaji hiki na hiki. Sio sasa mnasimama wachambuzi. Leo dunia imeenda mbali, mimi sijui Kifaransa, lakini kwenye simu yangu naweza kukisikiliza Kifaransa kikawa Kiswahili. Nyinyi ndo wachambuzi. Ino Loemba akija anajua mpo nyinyi. Nyinyi ndo watu yaani unajua mimi ifike wakati wa wachambuzi basi. Si unaona hili tatizo? Lizungumze kitaalamu.
Nini?
Unajua sasa Ino Loemba hajafanya hivi, unajua Simba nini afanye sasa? Akiwasikiliza atakuwa kaiba nini? Mambo yanakwenda kienyeji. Sasa na hawa ndo wanaharibu mipira. Hawa ndo wanaharibu. Hawa ndo wataonyesha vidole TFF, siku TFF wakirekebisha jambo lao, hawa ndo wanarudi TFF sio alifanyaje. Yaani wachambuzi wa Tanzania hawajawahi kuwa na misimamo, wana shida kubwa. Vinginevyo sisi tutawaonyesha vidole. Siku unakutana naye mtu anakuambia nivunjie heshima kaka, siko tayari kuvunjia heshima, isipokuwa unachokifanya sio swala la kimpira.
Kuna muda wa heshimu. Kama rais tungemwona mdogo wako na wewe anacheza. Wewe mpira umeupeleka mdomoni tu kwenye kuchambua, hata mimi naweza nani Salome, nisingejiita Sefu Simba, ningeingia huko kwenye kuchambua. Kwa mimi binafsi naona Loemba anatakiwa kuwekwa chini, aambiwe, kwa sababu ni mtu ana kila kitu. Umeelewa vizuri? Labda anachelewa katika vitu vidogo vidogo. Ila wachambuzi waache kutuharibia wachezaji, waache, kwa sababu kusema kweli hawajui. Na ndio maana nitakuonyesha utofauti. Wewe unatenga muda Salome, tenga muda. Siku inacheza mechi. Huyu mnamuita Kiemba, mimi majina ndo yananitoka, Amri Kiemba ndo mnavyomuita. Siku Amri Kiemba awe yuko pale studio, msikilize akihojiwa juu ya mpira. Hapo sikiliza wale wenzangu wataalamu sasa ambao wametokea mtaani, utaona lugha, maneno mengi yanatoka kwa hawa. Kwa Amri Kiemba ni professional. Hivi mimi utaniita professor kwa sababu ya kuongea sana? Professor hawezi kuzungumza kama Sefu kwa sababu yeye ni professional. Umeelewa? Mimi nazungumza kwa sababu tu ni mfuatiliaji na Simba yangu. Kwa hiyo tutofautishe hivyo vitu. Wachambuzi waheshimu. Mimi naona kwa namna ya Simba ilivyo na hii ligi yetu, hata mtindo wa klabu bingwa, kwa sababu wale wa masumbufu sumbufu na wale watu wa fitina hawamo, anatosha tu kwa sehemu ya kikosi.
Sefu, mpo na wapinzani wenu ambao ni Young Africans, wamemshusha Shalulile ambaye tulizungumza hapo jana ukamwita mstaafu, lakini inasemekana kwamba Yanga hawana maneno mengi, wao wanatia pesa, wanachukua wachezaji. Kuna tetesi tena wamehamia kwa Feisal Salum Feitoto, wanahitaji huduma yake msimu huu. Inaonekana GSM amejidhatiti kutengeneza kikosi ambacho ni tishio zaidi kwa upande wa Young Africans. Simba nyie kweli mna maneno mengi kuliko vitendo, kwa sababu Shalulile alitajwa mlimuhitaji. Feisal pia ni mchezaji ambaye amehusishwa sana mara nyingi na Simba.
Kwanza mimi ninavyofahamu Wazanzibari sio wanafiki. Feisal Toto ndo atakuwa mnafiki wa kwanza wa Kizanzibari, na hiyo nitasimama, nitaweka hadi t-shirt ya Feisal Toto ni mnafiki, mimi nitavaa.
Kama itakuwaje? Kama atafanyaje?
Feisal Toto wakati anahojiwa alipodhulumiwa ni kupewa mkataba wa miaka 3 baada ya miwili, alisema hawezi kurudi Yanga mpaka engineer Kitaalamu kile ni kiapo, kwa sababu engineer alimdhulumu kwa mujibu wake, sio mimi.
aondoke. Si anasameka lakini.
Yani usuluhu huyu hajabadilika. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, jambo likaenda hadi kwa familia wana Yanga wakamtusi mama yake. Umeelewa? Feisal Toto akasema mimi kurudi Yanga ni bora nikauze dagaa. Fei mimi nawafahamu Wazanzibari, atakuwa Fei mpya. Nitavaa t-shirt yake nitasema Fei mnafiki. Na hiyo nitakuwa sifu hiyo, nitachapisha nyingi. Yaani dunia ili ijue. Jambo la kwanza, lakini ila jambo la pili, nadhani kuna dau limewekwa na hawa jamaa wa Tripoli Libya huko wanamhitaji kwa haraka haraka. Kwa nilichosikia mimi inafika bilioni 5 za Kitanzania. Lakini Yusufu akasema hapana. Unajua bilioni 5 ni nyingi kwangu mimi na wewe Salome, kwa sababu hatuna. Ni senti kwa Bakhresa. Akasema hapana, si hatuko tayari kwa sababu na sisi na malengo makubwa na Feisal Salum.
tunamhitaji
Kwa Feisal Salum waliomtapeli bado wapo, hawajaondoka.
Ambao wanataka waondoke.
Umenielewa? Akasema mimi siwezi kurudi mpaka aondoke engineer, hata kuna engineer mpya si yule yule. Umenielewa Salome? Ndio hicho nitakachomuita mimi Feisal mnafiki. Yaani sina shida ya kusummarize muda mrefu. Hiyo itakuwa vyoja. Lakini turudi kwa Peter Shalulile. Ukweli usiopingika, Peter Shalulile ndio huyo huyo ambaye sio mimi nasema, wenyewe Yanga wanasema, ndio maana klipu zao zinawasuta. Ndio huyo huyo ambaye wakati wanacheza na Yanga alishindwa kuscore hata goli moja, akakabwa na kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio huyo huyo Yanga wakamdosari, ndio huyo huyo. Toka hapo amecheza mechi 8 takriban kama sikosea, na goli ngapi?
Goli 3.
Na mechi alizocheza hazikuwa big match, kwa sababu kwa level yake big match zote yeye hakucheza. Alau litakuwa score. Sisemi hatofunga katika ligi. Umeelewa? Toka jana nimesema sisemi ni mbaya katika ligi. Hebu nielewe vizuri Salome. Kama kuna mahitaji ya kimataifa Shalulile ni mstaafu, ndio hoja yangu.
Kimataifa.
Alafu nisikilize Salome, Salome. Ni vioja na vichekesho. Hivi ni kweli mchezaji akiwa mzuri kachukuliwa na Yanga akatakwa na Simba? Hata mbona hao jamaa hata wachezaji basi hamjui kama Simba walimtaka mkaenda nyinyi? Maana jicho la kutafuta wachezaji hamna. Unajua uzuri wa kushangilia Yanga, ukiwa una maarifa tu unashangilia. Samahani katika hili. Yaani wewe mchezaji akichukuliwa na Yanga alitakiwa na Simba, maana yake basi Simba ndio wanajua wachezaji. Hata mnasikia tabu gani kama walimtaka na wakamwacha? Kaka, Na ni dadake. Sisi hatujawahi kumtaka Shalulile na tungemtaka angekuja, kwa sababu msingi wa kwanza nimesema wa Simba haijawahi kwenda mahakamani ikawa inadaiwa na mchezaji. Yanga wamepelekwa mahakamani miaka miwili mfululizo na mwaka huu wanaenda tena.
Kwa ajili ya nani?
Wachezaji hawalipi fedha zao, yule kocha aliwaita Manyani hawakumlipa hela yake. Siboma na unamkumbuka, ilikuwa milioni 43 wamelipa mwaka jana. Simba haijawahi kwenda. Mchezaji gani anataka adai? Wasijisaulishe hawa kujifanya hawa hawaelewi. Sisi tuna kumbukumbu. Wakitaka taabu hata za miaka 20 iliyopita tunazo. Kwa hiyo si hatukumhitaji Shalulile, sio sehemu ya mahitaji yetu, na tungemtaka angetua. Ndio kanuni yetu. Hatujawahi kwenda sokoni mtu asitue.
Papa watakuwa na uchaguzi.
Ndio.
Miongoni mwa mambo yanayozungumzwa kwa hivi sasa ni sajili.
Sawa.
Na moja ya kitu ambacho credit kubwa inaenda kwa Young Africans ni kusajili Peter Shalulile.
Ndio.
Kwa maneno aliyotamka Peter Shalulile yanatosha kusema kwamba amesajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans.
Mimi kusema kweli Jafet, nirudi kwako. Mimi Peter Shalulile kusajiliwa na kutokusajiliwa nitakuwa muongo, ila kwa sababu nimesikia kwa watu wengi na nikafungua ile peji nikaona kumtangaza moja kwa moja kusema tayari akiwa na uzi wao, ila nimeona wamemrekodi amekaa kwenye kiti sio na vitu vingine, na nikakubali kuwa amekuja. Lakini hiki sasa unanistua pia, ngoja na mimi niende mbele. Nadhani kwa sababu injinia ana tabia ya uongo. Mimi nimesema mimi sio nyinyi. Nyinyi ndio mtaitwa na wanayanga. Nyinyi na pia mkiacha kuweka baadhi ya vitu mtanionea mimi. Injinia ni muongo kwa sababu ameahidi uwanja na muda unapita hajawapa. Na miongoni mwa wajumbe waliomba kwenye uchaguzi wanasema hao hawajaahidi swala hilo. Kama mjumbe katika baadhi ya kamati hajui uwanja hauji kwa sababu ana element hizo. Na mashaka pengine inaweza ikawa siasa, hii nitaenda kufanyia kazi. Lakini nisiseme umeniambia nikafanyie kazi. Isipokuwa mimi nilisema kama kweli Yanga wana lengo la kwenda mbele, kwa sababu sisi tunajua hawa jamaa ukiacha Simba, Azam wamekuwa majangala tu, wanachekesha fulani hivi. Mimi siwezi kuwazungumzia. Ni klabu ambayo haijulikani inataka nini. Yaani mule mule ina Yanga kibao, mara mule mule tunaambiwa ina Simba, hii klabu mpaka isimame yenyewe. Sasa tukifeli sisi, nia yetu watusaidie wenzetu. Kama kweli wanatusaidia ndo hawa. Amna, wafanye mambo mengine, wasubiri kipindi cha uchaguzi. Hawana nia njema na nchi hii, majangala tu wanachekesha. Mimi wewe si nikwambia mashine ya AI imeshinda kuwatambua, mimi nawatambuaje?
Kama umetumia lugha hiyo kumzungumzia Engineer Hersi.
Ndio.
Kwa nafasi anayogombea pamoja na makamu wake, kama makamu wake.
Ndio.
Wapo wao. Kitaalamu tunaweza kusema tayari wameshapita katika hiyo nafasi.
Bila kupingwa.
Wanaweza kutekeleza yale ambayo walishindwa kwa miaka 4.
Ngoja nitumie mfano hai ujue, angalau sio wengine atuli vyakula vya ovyo ovyo. Ilivyo swala hivi vyama vingi unavyoona, naiba mfano sasa. Ni watu wa siasa mtuache, msije mkasema tumwaingilia, ni mfano. Hivi vyama vingi unavyoviona vimekuja kwa sababu ya kupush serikali zilizo madarakani zitende haki. Umeelewa? Ndio uwepo wa hivi vyama vingi. Yaani CUF wataongea, Chadema wataongea. Hawaendi kuchukua madaraka, lakini wanamfanya mtawala akonde. Sasa wewe ndio upo wewe, yani injinia upo wewe tu. Ubingwa kama wa mwaka jana yani, marefari wanaweza wakakupa na ubingwa, umenielewa eh? Kama hoja ni kupata ubingwa. Wewe nini unafikiri kinatekelezeka? Mimi nimeona viwanja vyote vinavyotengenezwa. Ngoja nimalizie hapa ili kuonyesha ni muongo wa mwisho. Nimeona viwanja vyote vinavyotengenezwa. Kaka, kilivyotengenezwa kile kiwanja vya arena vile viwili, viwanja vitukufu vya Simba. Viko viwili, Tanzania ndio timu pekee na viwanja viwili.
Haitoshi kuita arena.
Eh?
Haitoshi kuita arena.
Mimi sijui, lakini nimesema viwanja viwili vile vya Simba. Wakati vinatengenezwa kulichimbwa shimo mimi nazama. Yaani ili kuanza kufikia mdongo mfinyanzi shimo mimi ajabu kuna kwenda kutengeneza uwanja wa Yanga kuna kwa vifusi vya magorofa. Yaani ardhi ilikuwa sasa hivi tambarare, kukachimbwa shimo kuanza kutengeneza na udongo mfinyanzi na vitu vingine. Uwanja wa Yanga kunaanza kutia vifusi vya magorofa.
Yanawekwa juu.
Wewe na kuingia hata akilini shimo litakuwa wapi kuweka udongo mfinyanzi?
Uamini kwenye project ya Yanga ya uwanja?
Naweza nikatembea ya tumbo hapa mpaka Buguruni kama nyoka.
Katiba inatoa nafasi.
Yanga hawana katiba. Wakimaliza Yanga hapo katika kipindi cha mpito, ndio maana injinia anaitwa rais. Sasa hii tena inahitaji elimu kubwa. Yaani kwa watu wa Yanga hata milioni hii hawajui Yanga hawana katiba.
Wanaongozwa na nini kwa hivi sasa?
Ni kanuni tu mnatunga, mkiwa mnatengeneza katiba mnaongozwa na kanuni mnatunga, kwa maana ya kuisubiria katiba ije kufanya kazi.
Umepata nafasi ya kuzipitia kwa nafasi yako rais.
Yanga Wana rasimu, hawana katiba, kwa sababu si walivunja katiba ndo wanatengeneza saa hizi, na bado rasimu iko kwenye matawi haijarudi bado. Mwaka jana ndo walikabidhi rasimu kwenye matawi na haijarudi. Sasa hii tupo kiprofessional zaidi, na Yanga wengi shule hakuna. Wote wana matusi tu kwenye comment, hawana katiba. Sasa kwenye katiba toka Jafet, unataka kuwapa cheo kikubwa. Wanaendeshwa kienyeji, hawana tofauti na Black Six na vilabu vingine. Ile Black Six ya Buguruni kwangu. Mpaka watakapotengeneza katiba hawana Yanga we. Wawe na katiba, mimi si mtalii hapa. Na hawawezi kuwa na katiba. Jakaya alisema hii timu haiwezi kuwa kama hivyo mnavyotaka, katiba inataka wawekeze kama kina Mo. Tafuta clip ya Jakaya akiwa taifa. Yanga hawezi kupata katiba mpaka kiama. Wataendeshwa hivi hivi kimbuzi mbuzi, afu inatokea ghafla.